Kwa majina naitwa Ipyana Samson. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma maarufu CHAUMMA au kwa jina lingine Ubwabwa. Kwanza nakushukuru sana kwa kuja kunitembelea ofisini kwangu. CHAUMMA tumejipanga ipasavyo kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumesema tumejipanga ipasavyo kutokana na kwamba chama chetu kinavyokubalika katika jamii. Tumefanya utafiti mdogo tu, ni kwamba chama chetu kimeongezeka ushawishi kutoka mwaka 2015 20, ushawishi wa 2025 kutoka 15 mpaka 2020 ulikuwa mkubwa kwa asilimia 80. Mpaka sasa 2020 mpaka sasa 2024, ushawishi wa Chama cha Ukombozi wa Umma kwa wananchi wetu wa Tanzania wengi, sio wanachama tu wa Chama cha Ukombozi wa Umma, lakini hata Watanzania wengine chama chetu wamekuwa kikipenda sana. Nadhani kwa takwimu zisizo rasmi, nadhani ushawishi kwa mkoa wa Mbeya tuko kama asilimia 95. Kupitia sasa takwimu hizo tunaamini kwamba uchaguzi ujao wa serikali za mitaa CHAUMMA tunaenda kufanya maajabu. Tunaenda kufanya maajabu kwamba mkoa wote wa Mbeya CHAUMMA itakuwa inaongoza. Mkoa wa Mbeya CHAUMMA ikiongoza ni kwa maana kwamba hata ufaulu wa watoto wetu utaongezeka, kwa sababu kama tulivyosema sera yetu ni ubwabwa. Sasa hivi watoto shuleni wanakula, wanadhani ratiba yao ya chakula ya kula ubwabwa ni mara mbili kwa wiki. Sasa sisi CHAUMMA serikali za mitaa tulikuwa sisi ndio viongozi, tuhakikisha kama mwenyekiti wetu anavyosisitiza kwamba watoto wale ubwabwa akili ziongezeke. Kwa hiyo sisi tukishachukua mitaa yote tutaitisha vikao na wananchi, watoto wetu wale ubwabwa washibe, waongezeke akili, kwa sababu sisi watoto hawafanyi vizuri darasani kutokana na ulemavu wa akili hawali. Tumeona kabisa changamoto. Kwa hiyo ubwabwa nadhani ni mkombozi wa kuondoa ulemavu ya akili kwa watoto. Kwa hiyo tutarajie hayo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mbeya yote hii, mkoa mzima huu, tutapita CHAUMMA kwa sababu tunapenda sana sasa hivi ubwabwa inapenda sana. Hata mwandishi nadhani unapenda ubwabwa.
Umesema mna ushawishi wa akali 80% kwa mkoa wa Mbeya amefikia mpaka 95. Na ushawishi ni pamoja na kuwa na wafuasi wengi hata mjihakikishia ushindi. Mna wafuasi kiasi gani kwa mkoa wako wa Mbeya hata useme mnakwenda kushinda kwa maajabu kwenye uchaguzi ujao?
Asante sana ndugu mwandishi. Tuna uhakika kwamba tunaenda kushinda kwa sababu ya ushawishi tulionao. Kwa sasa CHAUMMA mkoa wa Mbeya tuna wanachama wasiopungua 10,000. Hao ni wanachama. Lakini kuna yani wapenzi ambao wanapenda CHAUMMA wako wengi. Inawezekana sio mwanachama na nini, lakini nadhani wewe ni mwandishi. Wewe mwandishi unaandikia online. Online nyingi watazamaji wake wengi sio masubscriber, ni walaji tu pembeni, sio pale. Kwa hata sisi wapiga kura wetu wengi sio wanachama wetu, ni wapenzi wafuasi wa CHAUMMA, kwa sababu CHAUMMA wanaipenda. Kwa sababu kwa hiyo idadi ndogo ya wanachama, watu wasitafsiri kwamba sisi hata tuchukue nafasi. Tunapendwa, ndio wanasema tutashinda nafasi zote za mitaa kwa mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya uko vizuri.
Jina lenu la chama ni Chama cha Ukombozi wa Umma. Ili jina linasadifu vipi ukombozi wa umma kama lilivyo jina la chama?
Ndugu mwandishi, nasalifu kama unavyosema, yani sisi kama kuna vyama vingi ambavyo vimekuwa vikifanya siasa zake tofauti, lakini sisi CHAUMMA tumekuja na siasa yetu tofauti ambayo nisema ni ubwabwa. Tunasema ukombozi wa umma, twende kukomboa umma. Unajua sasa hizi kama tulivyosema watoto wale ubwabwa shuleni, kwa maana sisi mtoto akila ubwabwa shuleni akiwa na akili vile anapevuka akili. Kwa maana tunamjenga huko mbele awe na uwanda mpana wa kuchanganua mambo. Kwa hiyo kizazi hiki ambacho kitazaliwa sisi tukiwa madarakani, tunaamini huko mbeleni kitakuja kuleta ukombozi katika taifa. Kwa tunaamini hivyo katika chama chetu.
Sawa. Tukirejea kwenye ajenda mama yetu ambayo ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, imekuwa ikisemwa na baadhi ya vyama vya siasa huko kwamba ni muhimu tume huru iwepo, lakini pia kubadilishwa kwa katiba na vipengele muhimu, hasa tume huru ambayo itazaa kupatikana kwa viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi. CHAUMMA, msimamo wenu ni upi kuhusu swala la tume huru ya uchaguzi?
Nashukuru sana. Sisi msimamo wetu tunaungana na vyama vingine Juu ya kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, kwa sababu hiyo ndio itakayotoa mwanga kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu utakuwaje. Kwa hiyo sisi kama CHAUMMA sisi tunaunga mkono hoja za vyama vingine huko. Lakini pia tunashukuru Mheshimiwa Rais pia amekuwa akionyesha dalili za mojawapo za kutaka kufanya mabadiliko. Licha kusema hizo nanili miswada iliyopitishwa hivi karibuni haijatugusa sana, lakini tutamani afanye zaidi alivyofanya saa hizi ili vyama vyetu vipate nguvu ya kuwa na ushawishi katika jamii. Licha kusema kwamba tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais amekuwa akiimba 4R kila siku. Tunaamini hizo 4R zitaenda kubadilisha uchaguzi wa mwaka 2024 serikali za mitaa tofauti na mwaka 2019 serikali za mitaa zilizofanyika. Kwa hizo 4R za Mheshimiwa Rais ambazo amekuwa akisema mara kwa mara, nadhani hata kama tume huru haitokuwa, lakini tunaamini kwamba uchaguzi utakuwa huru, wakati pia akiendelea kufanya nini? Akiendelea kufikiria kufanya mabadiliko ya katiba mpya ambao vyama vingine na sisi pia tukiwa tukipigia kelele.
Kuna makundi makubwa mawili. Moja wanasema tume huru iwepo isiwepo watashiriki uchaguzi, lakini wako watu wanasema tume huru isipokuwepo uchaguzi hautakuwepo, hautafanyika. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya wa CHAUMMA, unatuambiaje chama chako hasa kwa mkoa kwenye swala la upatikanaji wa katiba mpya ikiwa haitapatikana hata kufikia uchaguzi wa serikali za mitaa na pengine hata uchaguzi mkuu?
Ndugu mwandishi, swali lako ni zuri, lakini hilo siwezi kulisemea sana kwa sababu liko juu ya uwezo wangu. Nadhani mwenyekiti wangu mimi napata maamuzi ya kiongozi wangu huko juu, yeye anasemaje, na akija kuitoa kauli na mimi nitakuwa cha kusema, lakini kwa sasa siwezi kutoa kauli ya chama kwa sababu kuna huko mbele kuna mwenyekiti, kuna katibu mkuu, kuna naibu katibu mkuu. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu ya mkoa nadhani nasikiliza mwongozo wa viongozi wangu.
Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, mmekuwa mkitajwa na baadhi ya vyama vya upinzani kwamba ni vyama ambavyo vimewekwa mifukoni. Mara ni CCMB kwa maana ya chama tawala, tofauti na Chadema ambao wamekuwa wakijitanabaisha bayana, hata pengine kusikika wakiratibu maandamano na vitu kama hivyo, kupigania katiba mpya na vitu kama hivyo. Unatuambiaje kwenye hili la kwamba vyama vya upinzani vingi ni CCMB ama ni vimewekwa mifukoni na serikali?
Ni haki yao kusema, ni haki yao, ni maoni yao, na sisi tunashukuru kwa maoni yao, kwa sababu nchi yetu pia inaruhusu uhuru wa kujieleza, kwa sisi wajieleze. Kwa sababu ambacho watu wanatofautiana sana ni namna ya uendeshaji hivi vyama. Kila chama kina sera yake na taratibu zake za kuendesha chama. Sisi kwa mfano, uwezo kutukua tumeandaa mkutano, kwa sababu ni issue moja. Unaandaa mkutano kwa mwananchi aje kusikiliza, lakini anaacha shughuli zake huko ambako anajiingizia kipato. Kwa hiyo sisi mkutano wetu, maana watu wengi hawatuona. Alafu wenyewe waandishi habari mji kututembelea. Lakini sisi mkutano wetu tunafanya, tunamfuata. Kama tunataka kwenda na kuongea na bodaboda, tunaenda kijiwe cha bodaboda, tunaongea nao pale pale, tunafanya mkutano. Hatuitishi mkutano uwanjani. Kwa sababu hivyo, yani kumtoa mwananchi anaingiza pesa kule ya kujiingizia familia yake, alafu namtoa aje kusikiliza wewe. Hapa sisi tunaona hiyo, sisi tunafuata mwananchi pale anafanya shughuli. Sikio tunataka kurudi kwa mfano mantilie. Tunaenda pale kwa mantilie pale pale, tunakula ubwabwa afu tunaongea kuhusu sera za CHAUMMA. Lakini vile vile wale mama wa genge masokoni, CHAUMMA tunaenda huko huko. Sasa kwa mantiki hiyo lazima vyama vingine tuone sisi ni vyama vilivyoko mfukoni, kumbe hapa la sha, ni sera za chama na mpango mkakati yao tunavyojiandaa. Kama nilivyosema kwamba nchi yetu ina uhuru wa kujieleza, wacha jieleze.
Kwa kuhitimisha tu, wafuasi wanachama wako wapenzi, una neno gani kwao hasa kuelekea hizo chaguzi na pengine ili kutimiza hayo ambayo unasema kwamba ni ushindi wa maajabu Mbeya?
Asante sana. Mimi nawaambia wafuasi wangu wa wafuasi na wakereketa wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, kwamba sasa hivi tupo kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Uchaguzi ndani ya chama tushaanza kufanya huko, tumefanya uchaguzi kwenye kata, kwenye tawi huko tushafanya. Sasa hivi tuko ngazi ya jimbo. Kwa hiyo natangazia wanachama wangu na wadau tu, bado tunakipenda CHAUMMA, karibu ugombee, nafasi zipo, jiunge, tatafuta mwenyekiti hapa CHAUMMA, niko hapa nimetulia. Tutakuwa na uchaguzi wa jimbo kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 21 mwezi wa 3.
Hizi nafasi wenye sifa waje wajitokeze wachukue fomu kwenye ofisi zetu pale pale. Ofisi zetu ziko Uyole Nsalaga. Fomu ni bure tu kuchukua, sio hela. Kwa hiyo uchaguzi utafanyika hapa tarehe 12 mpaka tarehe 18 ni kuchukua fomu. Tarehe 20 mpaka tarehe 20 mwezi wa 3 tutafanya uteuzi wa wagombea. Tayari tushaunda kamati ya uchaguzi wa jimbo. Lakini tarehe 21 mpaka tarehe 23 katika tarehe hizo hapo tutafanya uchaguzi. Uchaguzi huo utafanyika kwa kuhusisha wajumbe wa mkutano wa jimbo. Baada ya hapo tutafuata uchaguzi wa mkoa. Tutaanza tarehe 2 na tarehe 8 mwezi wa 4, hapo tutakuwa zoezi la utoaji fomu. Lakini tarehe 13 mwezi wa 4 tutakuwa uteuzi wa wagombea, na tarehe 15 au tarehe 17 tutakuwa uchaguzi mkuu, ambapo nafasi zote ambazo katiba yetu inatuongoza wanakaribishwa kugombea. Mwenyekiti anatetea nafasi yangu, mwenyekiti atakuwepo mwenyewe, mimi mwenyewe natangaza hata nitatetea nafasi yangu. Kwa hiyo akija mtu kunipa challenge akaribie, kwa sababu ni chama cha kidemokrasia, sio kwamba niseme hapana. Kwa hiyo nakaribisha ndugu wanachama wa Chama cha Ukombozi wa Umma mje na kwenye mkutano wetu kama kawaida. Kama kawaida ni yani kufanya mkutano tunakuwa na ubwabwa. Yani mwanachama wa Chauma anarudi nyumbani kafurahi, amchagua kiongozi wake anayemtaka, lakini nyumbani sasa ni ubwabwa na maharage basi.